Kwa majina naitwa ndugu Emmanuel Mwaya, mkuu wa idara ya biashara ya Maendeleo Bank. Leo hii nimewaiteni mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa fupi ya utendaji na mafanikio ya benki katika mwaka 2022. Tumepokea mahesabu yaliyokaguliwa ambayo sasa ni dhahiri na yatachapishwa kwenye vyombo vya habari leo ya utendaji wa mwaka 2022, na ndiyo haya ambayo ninaomba niweze kuwaletea. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kumaliza mwaka 2022 vizuri, na kwetu sisi Maendeleo Bank tumeweza kufanikiwa kuweza kuweka rekodi mpya ya mafanikio ambayo kwa muda wa mwaka 2022 benki imeweza kupata jumla ya faida kabla ya kodi ya bilioni 1,984,000,000, ikiwa ni mara mbili ya faida ambayo tuliipata mwaka 2021. Kwa kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Maendeleo Bank ikiwa ni benki ya kwanza nchini Tanzania kuweza kuandikishwa kwenye soko la hisa katika mwaka ambayo benki ilianzishwa mwaka ule ule, imeendelea kuweka historia kubwa sana katika kuhakikisha kwamba inaendelea kutengeneza faida, na ninayo furaha kuelezea kwa mfululizo wa miaka 8 toka kuanzishwa kwake benki imeendelea kutengeneza faida. Kwa hiyo baada tu ya mwaka wa pili wa kuanzisha kwake benki imeendelea kutengeneza faida kwa kipindi chote hicho cha miaka 8 mpaka mwaka uliopita ambayo mwaka 2022. Kwa hiyo mwaka jana tumeweza kuvunja rekodi ya mafanikio, na ningalipenda tu niweze kuleta kwenu baadhi ya maeneo ambayo yamechangia katika kuleta hiyo faida ambayo nimesema ni bilioni 1,984,000,000 kabla ya kodi. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba faida kabla ya kodi tuliweza kupata bilioni 1,984,000,000, huu ukiwa ukuaji wa asilimia 181 ukilinganisha na faida tuliyoipata mwaka wa 2021. Lakini faida baada ya kodi tumeweza kupata jumla ya bilioni 1,415,000,000, na huu ni ukuaji wa asilimia 141 ukilinganisha na faida baada ya kodi tuliyoipata mwaka 2021. Jumla ya mapato yote ya benki yaliweza kufikia bilioni 12, na ukilinganisha na mapato hayo tuliyopata mwaka 2021 ni ukuaji wa asilimia 31. Uwiano wa gharama kwa mapato tunaita cost to income ratio wenyewe ulifika asilimia 58, na benki ina jumla ya mali inayofikia bilioni 107.1, na wenyewe ukilinganisha na ukuaji wa mwaka uliopita mali ya benki imeweza kukua kwa asilimia 5. Pia tunazo amana za benki ambazo zimekuwa kwa asilimia 11, na mwaka jana tumeweza kuwa na jumla ya mikopo ya bilioni 61 ambayo yenyewe ukilinganisha na ukuaji wa mwaka 2021 imeweza kukua kwa asilimia 5.
Ndugu waandishi wa habari, mafanikio haya yametokana na utekelezaji wa mpango mkakati wa benki, lakini pia ongezeko la wateja na hari na shauku ya wafanyakazi wa benki, pia na utashi na uongozi bora umewezesha benki hii kuweza kufikia mafanikio hayo ambayo nimeweza kuyaeleza, na tumekuwa na ongezeko kubwa la mafanikio kutokana na utendaji huo. Ukuaji mzuri wa faida kama nilivyoelezea, kwa kiasi kubwa ulichangiwa zaidi na timu iliyojitolea ikiwa na lengo la kuifanya benki kuwa mojawapo wa wadau muhimu sana katika taasisi za fedha katika kuchangia uchumi wa nchi. Ningependa pia tuangalie kwa undani vichocheo ambavyo vimewezesha kupata faida hii, ambapo vichocheo hivyo ni pamoja na ukuaji wa jumla ya mapato ambayo nilisema yalikuwa kwa asilimia 26 kwa mwaka, na hivyo tulitoka kuwa na mapato ya bilioni 14.2 na mpaka kufikia bilioni 17.9 kwa mwaka 2022. Lakini pia mapato yanayotokana na riba yaliweza kuongezeka kwa jumla ya asilimia 31 kutoka bilioni 7.6 ambayo tulipata mwaka 2021 na kufikia bilioni 9.9 ambayo tulipata mwaka 2022. Pia kama ambavyo tunafahamu kwamba benki inaendeshwa zaidi na biashara inayotokana na mikopo, iliendelea kuimarika katika mwaka 2022 na kutokana na kuimarika kwa uchumi, lakini usimamizi wa karibu wa mikopo tulioitoa ambayo tulihakikisha kwamba tunatoa mikopo iliyo safi, na pia usimamizi mzuri wa mahusiano ya mazuri ya wateja, lakini pia tuliweza kuhakikisha kwamba tunasimamia katika kuhakikisha wateja wetu wanalipa na tunawasaidia vizuri katika kuhakikisha wanalipa mikopo, na hivyo tuliweza kuweza kupunguza mikopo chechefu tunaita NPL mpaka kufikia asilimia 5, ambayo hii asilimia 5 ni asilimia elekezi iliyotolewa na Benki Kuu ambazo benki zote zinatakiwa kufikia. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwamba tumeweza kufikia asilimia 5 na sasa benki hii ni miongoni mwa benki ambazo zina comply katika eneo hilo. Benki pia imeendelea kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi, huku kama nilivyosema ikiendelea kuongeza uwiano wa mapato na matumizi, ambapo uwiano wa mapato kwa matumizi nimesema tumeweza kufikia asilimia 58 na kutoka asilimia 74 ambayo tulikuwa nayo mwaka 2021. Kwa hiyo hii imetokana na kwamba benki imeendelea kuongeza mapato yake, lakini wakati huo huo ikiendelea kupunguza matumizi, na ndio maana unaona huo uwiano wa mapato kwa matumizi umeweza kushuka. Hata hivyo, lengo letu ni kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka huu uwiano wa mapato kwa matumizi tuweze kufika asilimia 55 ambayo ndio asilimia elekezi kutoka Benki Kuu. Amana za wateja kama nilivyosema zimekuwa kwa asilimia 11 kutoka bilioni 70 za mwaka 2021 mpaka bilioni 78.8 za mwaka 2022, ambapo tumeona kwamba hilo ni ongezeko la asilimia 5, lakini ongezeko la asilimia 11. Lakini pia mikopo imekuwa kutoka bilioni 57.7 kwenda bilioni 60 kwa mwaka 2022, ambapo ni ongezeko la asilimia 5. Ndugu waandishi wa habari, benki imeendelea kuboresha huduma za wateja katika mwaka 2023, na haya mafanikio pia yamechangiwa na uboreshaji wa hizo huduma na hasa Uwekezaji mkubwa ambao benki umeendelea kufanya katika kutoa huduma za kidijitali ambazo zimekwenda kuwarahisishia wateja zaidi kuweza kuifikia benki kupitia huduma hizi, ambazo mpaka sasa hivi tunazo huduma ambazo tunazitoa za huduma za kibenki kwa njia ya simu. Tuna huduma za kimtandao za kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, lakini pia tumeweza kuwarahisishia wateja wetu kuweza kuifikia benki kupitia mawakala ambao wako nchi mzima, ambao wanafika mawakala 1300. Hivi vyote vimekuwa vichocheo vikubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wetu vizuri, lakini pia mafanikio ya benki yakiwa yanaendelea kuboreka zaidi. Lakini katika mwaka huu benki tumeweza kuongeza huduma zingine za kidijitali, ambapo tutakuwa tuna app, lakini pia tutakuwa tuna internet banking ambayo tunatarajia by mwezi wa 6 itakuwa tayari iko sokoni. Lakini pia benki inaendelea kuhakikisha kwamba inaweza ikahudumia wateja mbalimbali kwa kupitia huduma tunaita payment collection system, ambayo inawezesha taasisi mbalimbali ambazo zina wateja wengi wanaokusanya mapato kuweza kulipa kwa kutumia hiyo system, na bado mteja akaweza kupata report akiwa ofisini kwake kwa kutumia tu awe na PC na internet. Kwa hiyo hizo ndio jitihada mbalimbali ambazo benki imeendelea kuzifanya na ndio ambazo zimeweza kutuwezesha kuweza kukua zaidi. Ndugu waandishi wa habari, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba benki inatoka kutoka kuwa benki ya kikanda inakuwa na kuwa benki ya kitaifa. Kupitia mpango huo, benki imeendelea kuimarika katika mtaji, kwa sababu hilo ni takwa la kisheria, ambapo sasa hivi tunapozungumza kwamba benki imeweza kukidhi kwa mbali sana kuwa na mtaji unaoendana na hadhi yake ya benki ya kikanda, na tunatarajia katika kipindi cha mwaka ujao benki ianze kufanya maandalizi kuhakikisha kuwa inakwenda kuwa benki ya kitaifa. Huo ndio mpango wetu katika eneo hilo, ili tuweze kuendelea kutoa huduma hizi. Sasa hivi tunatoa kupitia mawakala, lakini pia tuweze kuwa na matawi katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na hata hivyo tunafahamu kwamba benki imekuwa na historia mzuri ya mapato na imekuwa inatoa mvuto katika kuangalia jinsi inavyoweza kupata mapato, lakini tumeendelea kuwa makini katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia uchumi wa dunia ili kuhakikisha kwamba vile viashiria vyote vinavyotokana vinavyohatarisha maendeleo ya benki tunaweza kudhibiti. Ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuchukua nafasi hii kuweza kutoa taarifa hii fupi ya mwenendo wa benki. Kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi kama benki tunayo furaha na tunajivunia kupata mafanikio haya ambayo nimeyaleta kwenu. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza.